Zanzibar ni miongoni mwa nchi yenye vivutio vingi vya utalii na wageni wengi hufika kisiwani hapa kwa lengo la kuona vivutio vya kipekee vilivyopo. Jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika za kuibua vivutio vipya ili kuzidi kukuza utalii wa Zanzibar na kuzidi kuwavutia watalii wengi. Michezo ni miongoni mwa kivutio chengine cha utalii wa Zanzibar. Kuna michezo tofauti wageni na hata wenyeji huvutiwa nayo kutokana na uasili wake. Katika kuliona hilo, Umoja wa Hoteli za Zanzibar wameona ipo haja ya kuandaa mchezo wa mpira wa miguu kuwa miongoni mwa kivutio cha utalii ili kuutangaza mchezo huo ambao utawashirikisha wafanyakazi wa mahoteli pekee, hivyo kuwafanya wageni wengi wanaofika katika mahoteli kuvutiwa nao. Na hapa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mpira wa miguu kwa mahoteli Omar Hassan anaelezea.
Ni kuungana sasa na viongozi wa kiserikali katika jitihada ya kutangaza utalii wa Zanzibar ili mwisho wa siku watalii na wawekezaji wengi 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 zaidi waje katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Tunataka tupate at least kwa mwaka mara moja tuweze kukutana ili tuweze kujadili mambo yetu tofauti tofauti ya kimahotelia. Hii fursa tulikuwa tunaikosa muda mrefu sana kwa sababu tulikuwa hatuna muda wa kukutana kwa wakati mmoja.
Judith Mtaliki ni miongoni mwa wanakamati katika mashindano hayo. Anasema katika kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kukuza uchumi wa buluu, wanaendelea kuhamasisha mahoteli mingi zaidi ili kushiriki katika kuendeleza na kukuza vipaji walivyonavyo.
Kabla hatujaanza haya mashindano, tulikuwa tumeweka kanuni ambazo zinaweza kuwasaidia watu kujua ukitaka kuingia hapa ni kitu gani exactly unatakiwa kufanya, kwamba kuna vitu vinavyotakiwa kufanyika na vitu ambavyo havipashwi kufanyika. Ikiwepo kimoja ni kwamba tuwezi kuingiza watu wengine ambao wako nje na hoteli. Hii lengo ni kwa ajili ya mahoteli peke yao. Tumetengeneza ule wigo mkubwa sana kwa weza kufanya communication kubwa pamoja na management kwenye mahoteli, na pia tunaongea na makampuni mengine ambayo wana sponsor zaidi, kwa sababu investors wako wengi, sio hoteli tu, lakini kwa upande wa sponsors watakuwa wako wengi kwa sababu watu wamejitolea na wanaendelea kujitolea.
Kocha Salum Bausi ni miongoni mwa washiriki wa mashindano hayo pamoja na washiriki wa mchezo huo. Wanasema wamejiandaa vya kutosha kuhakikisha mashindano hayo yanakuwa endelevu ili kukuza sekta ya utalii nchini kupitia mchezo huo mahotelini.
Mahotelia tu, si wengine. Wengine wakacheze amble amble, wakacheze Ndondo Cup, wakacheze ligi kuu. Hebu tuacheni mahotelia tu tuone, kwa sababu hawana pengine pa kucheza zaidi hapa, kwa sababu wanatingwa zaidi na kazi. Kwa hiyo management zao zimetoa nafasi wawaone vijana wao, pengine baada ya muda hoteli hizi zinaweza zikaja zikajiunga katika ligi ya Zanzibar, ikiwa Premier League au daraja la kwanza, au hata kama kwenda kucheza ligi ya bara, ambapo kote ni mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ikitokea kama moja ya sheria zilipo kwenye kanuni za fomu zetu zilizotoka, inatakiwa wakata rufaa hapo hapo kabla ya masaa 24. Na sio vizuri kwanza, inatakiwa tuwe waaminifu wote yani.
Hotelia zimekuwa hivi na hivi na hivi, zimeanzisha mpango huu, basi bila shaka watu watataka kuwekeza humu kwenye mahotelia, wachezaji watatoka humu kwenye mahotelia, wataenda kwenye vilabu vingine, utalii utakuwa kwa namna moja ama nyingine.
Mpaka sasa jumla ya mahoteli 12 ya hoteli za Unguja wameshajisajili kushiriki katika mashindano hayo na timu 4 tayari zimeshacheza awamu ya mwanzo. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.